Wafugaji wanaoishi kando kando mwa ziwa Baringo wamo katika hatari kubwa ya kushambuliwa na mamba na viboko baada ya malisho yao kukauka na hivyo kulazimika kulisha mifugo wao kando mwa ziwa hilo.
Ni katika harakati za kufurahia hali ya malisho bora kwa mifugo hawa. Watoto hawa wanaonekana kusisimka kutokana na kazi hii, wasijue hatari inayowakodolea macho wakiwa kazini. Hapa mchezo ni wa kufa kupona baina ya wachungaji hawa na wanyama waliomo ndani ya mto huu wa Baringo.
Hawa hawana namna ya kujikinga, ni kupiga tu kelele wakibahatisha. Hawana hata silaha, hawana nini ya kujilinda, lakini itabidi kwa sababu ng'ombe hawezi kaa huko, lazima mtu asimame huko asuie wasirudi haraka kuacha mahali wanalisha. Kwa hivyo hawana kitu ya kujilinda, ni fimbo tu kama hii yangu sasa ya. Lakini kwa upande wa wanyama inachukuanga mbuzi sana kila siku. Hata wiki hii kuna mbuzi imekula hata tano, alafu kwa mwezi inakulanga mingi.
Mamba huyu akiwa mawindoni tayari kujipatia kitoweo wakati wowote, kitoweo hicho kikiwa ni kati ya mchungaji ama mifugo wenyewe. Watoto watatu wakiwa wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Kabarnet baada ya kushambuliwa na mamba katika ziwa hili.
I'm told there are three children who are in Kabarnet Referral Hospital because they were attacked by crocodiles, and we are wishing them well. And we've also encouraged the families that while the treatment process is ongoing, they should also fill our normal forms so that they become part of the people the government will compensate.
There have been rising of high water levels in the Rift Valley lakes, and Lake Baringo was not exceptional.
Hali hii iliyotokana na ziwa Baringo kuvunja kingo zake na kuwaacha wafugaji na wenyeji katika njia panda.
Ile kitu yenye ilimfanya ng'ombe ingie kwa maji ni nyasi ndio ziliisha zote, sababu ya hii lake. Malishoni ilikuwa mbali. Wakati sasa maji ya bahari wakati ilisonga, ilibidi nyasi yote izame.
Swali likisalia ni vipi mgogoro huu kati ya wanyama hawa na wafugaji utatatuliwa kikamilifu ili kuepusha vifo na mashambulizi zaidi. Gladys Koech, Runinga.